Ambapo sisi kama magavana na nchi mzima inaona yale ambayo kando na wizi ambao unawezekana kwamba unafanyika na watu kidogo. Mimi na baba achari kabla hata hajasafiri tulikuwa tusafiri pamoja, lakini vile mambo imetokea ashalala. Lile nataka nisema kwamba ni kitu cha uchungu sana. Baba hajakuwa mgonjwa. Ile ugonjwa kidogo kidogo, kuna wagonjwa wamekuwepo, lakini mzee amelala, tunasema kwamba alale salama. Hapo hapo nyumbani tulikuwa na yeye karibu mwezi mmoja uliopita. Aliniita nikatoka Nairobi, tukakuja tukaketi, tukakuwa tunaongea mambo ya kitaifa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ninasikitika sana kwa sababu imetokea, lakini nataka niulize wananchi watukufu, especially kesho tunapo mlaza kule kaburini, kwamba tukuwe na amani, na naulize vyombo vya madola vikubali vihakikisha kwamba hatupotezi mtu yoyote. Leo nimefurahia kwamba askari wamefanya kazi nzuri, kwamba kule Mamboleo Stadium hakutokea na maafa yoyote. Yale ambayo yalitokea Nairobi yangefanyika, lakini naomba kwamba pia kesho, kwa sababu watu ni wengi, jioni sasa ukikuja pande hii hata kuingia utashindwa. Lakini nataka niseme kwamba baba amekuwa ni kigezo kikubwa cha amani nchi yetu. Vile vile amekuwa ndiye mpiganizi ama mpigania ugatuzi, ambapo sisi kama magavana na nchi mzima inaona yale ambayo kando na wizi ambao unawezekana kwamba unafanyika na watu kidogo, lakini nataka kusema kwamba baba amehakikisha kwamba ameacha nchi mahali imefika, na nataka nimwambie baba kwamba unapokwenda baba, sisi tutaendelea kushikilia bendera yako na chama chetu cha ODM kimekuwa na nguvu, na nataka nihakikishe kwamba kitakuwa na nguvu kuendelea mbele. Yeye ni mtu hawezi sahau, ako na kumbukumbu zote, kumbukumbu ya makabila zetu karibu 43 anazo kwa mkono ama kwa vidole zake. Ile akili mzee alikuwa nayo ya memory, hakuna hata sisi wale ambao ni wadogo, sisi ambao ni wachanga, hatuwezi fikia kwamba kumbukumbu mzee alikuwa nayo. Ilikuwa ni kumbukumbu ambayo ilikuwa ni safi, ataelezea historia ya kila kitu. Pili, unajua ni mkakamavu sana. Baba angekuwa amekufa, wale wanaolia sasa sana, wengine ni wale walikuwa wanataka kwamba akufe. Angekuwa amekufa zamani, lakini kwa neema za Mungu amehakikisha kwamba amefika katika miaka 80. Na tunasema kwamba baba, unapokwenda tutashikilia bendera yako vilivyo. Wakenya watukufu, siku ya Jumatatu, kwa sababu tunasherehekea Mashujaa Day, siku hiyo inafaa kwamba tuiweke kando kusherehekea shujaa ambaye ni Raila Amolo Odinga. Mashujaa wengine wamekuwepo, lakini kando na wale wengine wote, nauliza kwamba kaunti 47 mahali popote ambapo utakafanya zile sherehe, hiyo sherehe ikuwe ni kusherehekea mtu ambaye alileta demokrasia. Tukiwa shuleni, baba nikizaliwa 81 baba amekamatwa. Leo hii tunasherehekea matunda ya baba. Nataka niseme kwamba Wakenya tumkumbuke na tusife moyo kwamba mahali ametufikisha hakuna mtu ataturudisha nyuma. Mahali ametufikisha hakuna mahali tutarudi nyuma. Tutaendelea na safari hii kuelekea mbele. Tunajua kwamba ndio wametumia kiegezo kwamba alikuwa ni waziri mkuu, lakini ile ilikuwa ni kupita tu. Lile baba amefanya katika nchi yetu ni kubwa kuliko lile ambalo alilofanyika. Lakini nataka tumshukuru Mheshimiwa William Ruto kwa lile amefanya. Amefanya heshima kubwa kuhakikisha kwamba baba amepewa heshima hii na maziko ya kitaifa. Waheshimiwa wengine, viongozi wengine, wadogo kwa wakubwa, nataka niwaulize tafadhali tuige mfano huu. Baba utaona simu yake inalia kutoka asubuhi, hata alikuwa ametengeneza power bank nyuma ya simu yake. Kwa hivyo nataka niseme kwamba tukue tayari, tusameane, tupate kuelekea mbele. Na wakati mwingine siasa hii si vita. Ni utofautiano ya mawazo na vile vya kufikiria. Kwa hivyo mimi nataka niulize tafadhali, ndugu wapendwa na dada wapendwa wananchi, nchi ni yetu, tuilinde na tusirudi nyuma wakati wowote ule.